Yes, uhabari gani mwanamichezo popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNet Media. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuletea kila habari na taarifa hasa zinazotokea mara tu baada sisi tunakuletea hapa ili uweze kujua nini kinachokwenda kutokea na nini kinaendelea. Bana, katika swala zima la kukita kambi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, leo afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally ameweza kutoa ripoti na ameweza kutoa msimamo wa timu hiyo kwenda kukita kambi na mwanzo wa maandalizi ya msimu ujao. Kwa huzuni kabisa ameweza kuongelea swala la mchezaji wao ambaye ameweza kuitumikia klabu hiyo kwa misimu kadhaa. Tunamzungumzia Clatous Chota Chama ambaye kwa huzuni kabisa Ahmed Ally ameweza kusema kwamba inawezekana wakamkosa katika msimu ujao, wakamkosa katika kikosi hicho. Na moja kati ya tetesi kubwa ambayo inazunguka kwa sasa kwamba mwamba huyu Clatous Chota Chama anaweza akajiunga na wamba wa Kariakoo, tunazungumzia the Young Africans, ambapo kuna tetesi nyingi sana ambazo kwa sasa zinaendelea kumuonyesha mchezaji huyo na mwamba kweli kweli na fundi wa kandanda atatua hapo katika viwanja vya Young Africans. Lakini pia tumeona kuna moja kati ya interviews ambayo ameifanya afisa habari wa Yanga Ally Kamwe ameweza kuzungumzia juu ya mchezaji huyo na akasisitiza kwamba mchezaji yoyote watakayemtaka kutoka Simba hawawezi wakamzuia. Na moja kati ya stori ambazo zinazunguka sana kwa sasa ni kuhusiana na hiyo stori ya Chama kujiunga katika klabu hiyo ya Young Africans. Lakini pia tunaambiwa kwamba moja kati ya masharti ambayo ameweza kuyatoa Chama katika kwa maana ya kusalia katika kikosi hicho cha Simba na kuendelea kuitumikia, ameweza kuambia kwamba waingie katika mkataba mwingine, lakini pia katika mkataba huo mpya ambao atasaini Chama, inaelezwa kwamba ameomba apandishiwe mshahara na allowance na bonus tofauti tofauti ambazo amezitaja, licha ya kwamba wamempa ofa ya nyumba na gari mpya ambayo atakuwa anatembelea na akiishi katika nyumba ambayo wameweza ku iofa katika mkataba wake. Lakini licha ya hayo ameweza kutoa masharti yake naye kwamba aongezewe mshahara na send free yake ametaja fedha ni nyingi ambazo inaonekana Simba zimewatoa jasho. E bana, kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hakikisha kwamba una subscribe katika maandishi ambayo unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video. Lakini pia kwa wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe, sasa ni wakati wako kuhakikisha kwamba una drop comment yako hapo, lakini mimi nitakuja kuiokota na kupita nayo katika update zijazo. Kwa muda wote ulikuwa nami, naitwa Dio katika mitandao ya kijamii yote utanipata kwa jina hilo hilo la Dio. Mara yako ya nyingine ni kuombe tena kwa wewe ambaye huja subscribe, hakikisha kwamba unabonyeza tu maandishi ambayo yameandikwa subscribe pembeni ya video, lakini pia ikitokea kengele ibonyeze hapo, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa punde tu tunapokuwa tunaziweka hapa nyumbani kwetu YouTube. Kwa muda wote ulikuwa nami, bye bye.